Unapitia changamoto gani wakati huu? Haijalishi mai biashara yako takaicha bulayi ta, lakini Bwana yu pamoja nawe. Haijalishi mai watoto wako hawastawi, lakini Bwana yu pamoja nawe. Papa wakana bana bosi soli nende school fees itosha ta, lakini Bwana yu pamoja nawe. Nyumba yako haina tiles, nyumba yako ni moja, room moja, lakini Bwana yu pamoja nawe. Wapendwa, tunapoangalia Yusufu anaendelea akikua, Bwana akimwongoza, lakini mwisho wake, wapendwa, tunashukuru kwa sababu Yusufu mwisho wake anaendelea akisitawi. Kwa sababu gani? Bwana alikuwa pamoja naye. Sikia, Yusufu anapofika Misri, anawekwa gerezani, na anapowekwa gerezani, wapendwa, hata yule aliyewekwa ndani ambaye alisema ukiondoka unikumbuke, alimsahau. Hello? Alimsahau, walikuwa ndani pamoja. Wapendwa, sikia, huenda umesahauliwa hata nyumbani. Mai bakhwibulile, nabalanga elisti, nabaruka lisina lio. Oli benya khukaba embolela, newe listi solikho ta. Oli benya khukaba kamatindi ke khubyala, mai yo bakhuruka. Sikia, Bwana yu pamoja nawe. Na kwa sababu, wapendwa, huenda umesahaulika nyumbani, unadharauliwa, unapitiwa kwa sababu anafanyiwa unyama, anatendewa yale yaliyo mabaya, lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Wapendwa wa Mumbo, sikia, Bwana yu pamoja nanyi. Tuweze kumwamini, haijalishi unapitia changamoto gani.